Bwana asifiwe sana watu wa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa siku zote. Mie wenu ndugu yenu Ismail Said, na wasalimu kwa muda mrefu kwamba Mungu bado ni Mungu wetu mwema. Na hata kando na hayo, kama tuebe tupate ombi fupi. Asante Mfalme, jina lako litukuzwe kwa wema wako unapozungumza na watoto wako. Basi Jehova, Roho wako Mtakatifu atuunganishe katika jina la Yesu tumeomba, amen. Ndugu zangu wapendwa ambao mnanifuatilia katika channel ya Ex Imam TV, najua mna muda hamjapata nkirusha kitu kwenda live. Kiukweli mtanisamehe kama nitatumia lugha ambayo haitakupendezeni, lakini hali yangu kwa sasa si nzuri kabisa. Kama nitakuudhi kwa kutamka hivyo, basi nisamehe, maana sina lugha nyingine. Hali si nzuri, nimekuwa na wagonjwa, nimekuwa na wagonjwa ndugu zangu, mengine hata naogopa kusema, lakini kwa ukweli ni kwamba napitia hali si nzuri kabisa. Narudia, kama kwa huo msemo nitakukwaza, sina budi. Ukiona mimi nimekuja live nasema hivyo, basi jua kuna mazito kidogo ambayo yamenilemea. Nafika pahala mpaka okay, Mungu anajua zaidi. Lakini la mno ni kwamba kwa sasa hivi nakuombeni, kando na shida tutamfanyia Mungu kazi. Tafadhali. Sasa hivi naomba nifanye mchango wa simu ama kamera, sina namna ya kuendelea na mafundisho. Tukipata watu wa kuweza kununulia simu ya kuendelea kurekodi ama kurusha vipindi, mengine Mungu atayashughulikia. Niliwaambia mimi kando na matatizo, kando na shida, nitazidi kumtumikia Mungu wangu. Hivyo nilisema kwa sababu situmikie Mungu kwa ajili ya watu, situmikie mtu kwa ajili ya makofi, namtumikia Mungu kwa sababu najua kanitoa wapi. Lakini yale ninayopitia kwa sasa, ndugu zangu wapendwa, sikudanganyeni, ni si mepesi, si mepesi. Na huenda baadhi yenu mkaanza kunitafsiri, kutoa tafsiri isiyo sahihi, lakini nimeona nije live niwaambie, nisijifiche, maana Waswahili husema mficha uchi hazai. Je, yupo moja katika nyinyi anaweza akanitumia mchango wake? Yuko moja katika nyinyi anaweza akanunulia simu niendelee na kazi ya Mungu? Yuko moja katika nyinyi anaweza akasimama na mimi katika wakati huu? Maana nimesumbua watu wengi, nimesumbua watu wengi kuelezea hali ilivyo, lakini sitanyamaza. Nimeona nikinyamaza nazidi kuumia. Ikiwa utatafsiri vibaya nisamehe. Narudia hilo kwa sababu najua tafsiri zikaja vibaya, lakini nimeona nije live niwaambie kwamba simameni na mimi, mnajua kazi ya Mungu inafaa tusimame pamoja. Ukiwa unaweza ukanipigia simu ukanitumia sawa. Ikiwa unaweza ukaniuliza tufanye mchango wa simu ni sawa kabisa. Na ili zoezi naweza kufanya na watu wachache tu, wachache sana, watu wachache, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Najua hali ni ngumu, maisha ni magumu, lakini ndugu zangu, kazi ya Mungu kwanza. Barikiwe. Ikiwa utaguswa, nambari yangu unaijua, 0725 508 108, 0725 508 108. Ukiwa uko nje unaanza na ile alama ya kujumlisha, kisha unaweka 254 725 na unakwenda 508 108. Tafadhali, ninaamini kwamba jambo hili linaweza likafanyika na mtu mmoja. Mtu anaweza akaniuliza hiyo simu pengine ya pesa ngapi? Wakati mwingine nafikiri mshanijua, napenda sana kutumia vitu ambavyo naogopa kutamka, lakini simu nzuri ambayo inaweza ikaendelesha na kazi ya Mungu kwa kamera kuanzia 20,000. Huo ndio ukweli wa mambo, kuanzia 20,000 na kwenda juu. Kwa hivyo tafadhali, kwa hisani yenu, unaweza ukasema kwa ajili ya utukufu wa Mungu nimepitia mengi. Mtu anaweza akaniuliza hilo uliokuwa unatumia likwenda wapi? Na mbono hiyo umerusha nayo ni ya nani? Nikikwambia huenda nkazalisha mengi na nkatoa fedheha kubwa. Nafikiri nimeeleweka. Sina mengi. Mungu awabariki, awainue, tuwe na umoja, tushikamane katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Baba, asante Mfalme, tupe umoja, tupe nguvu, tupe kupendana, maana wewe ni Mungu wetu. Umesema Yesu, tukipendana sisi wenyewe kwa wenyewe ni fundisho tosha, watu watajua kwamba sisi ni wanafunzi wako. Asante kwa sababu tunaamini utatenda sawa sana mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.